Kulitokea na njaa, ukatokea na njaa. Hawa watu walikuwa Kanaani wakati huo, baada ya kuwa Musa amefanya nini? Amewatoa Misri, wakaongozwa na Musa. Mwisho wa siku Musa akaachia kijiti akapewa Joshua. Joshua akawafikisha wapi? Kanaani. Wakakaa pale Kanaani pale, wako pale. Lakini wakati fulani njaa ikatokea. Ilipotokea njaa, baada ya kuwa imetokea katika hao wana wa Yakobo, ikatokea mwota ndoto huyu Yusufu akawa anaota ndoto, mwisho wa siku akauzwa. Si unajua hiyo eh? Akauzwa wapi? Misri. Kwa hiyo Yusufu alitangulia wapi? Misri. Kutoka wapi? Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona wakati fulani njaa kali ilitokea na Yakobo na uzao wake walikwenda Misri ambako Yusufu alikuwa ametangulia kwa kuuzwa na ndugu zake. Kwa hiyo Yakobo, ndio kipindi kile Benjamin ameenda wakamwekea kikombe, si unajua hiyo? Baadaye wakamwambia nenda kamlete Yusufu, akasema kamleteni nani? Baba yenu mje naye hapa. Kwa ndio chanzo cha wale kutoka wapi? Kutoka kule Kanaani kwa ajili ya njaa wakaja wapi? Misri. Na kule Misri walikaa eneo moja inaitwa Gosheni. Kwa hiyo walikuwa ni watu waliofanikiwa sana wakiwa kule. Lakini baadaye Farao aliyekuwa anamjua Yusufu akafa. Farao ilikuwa ni cheo. Sawa jamani?
Amen.
Kwa wakati huo Farao ilikuwa ni cheo. Kwa hiyo alipokufa Farao aliyekuwa anamjua Yusufu, akaja Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Wakaingia kwenye mateso wale wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Wana wa nani? Wa Yakobo. Wana wa Israeli maana yake watoto wa nani? Kama anavyoita wana wa Tundula. Sawa jamani?
Amen.
Vitu vingine ni vidogo sana visikuchanganye. Ehe. Kwa hiyo wakaja kipindi kile watoto wa kiume kwanza wana. Wakawa wamekuja kwa ajili ya njaa. Kwa hiyo Yusufu na yule Farao alipokufa, na Yusufu akawa ameshakufa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wakaanza kuteswa. Kwa hiyo ndipo alianza kuwatesa kwa mateso makali hawa wana wa Israeli. Hadi Mungu alipoona mateso yao na kumuinua mtumishi wake Musa. Nimechanganya habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimechanganya historia ya Musa. Hapa Musa bado. Hapa wako Kanaani, Ibrahim katika uzao wako nimechanganya. Nataka nikurudishe hapa twende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemleta Musa huku, Musa alikuwa hajafika bado. Ibrahim ndiye alipewa na Mungu ile nchi. Pale anapomwambia kwamba toka katika jamaa za babako nenda katika nchi nitakayofanya nitakayokuambia. Kwa hiyo ndio Ibrahim ndiye alipewa ile nchi ya nini? Ya Kanaani. Anaanza kuzaa familia yake wakiwa wapi? Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa pale Kanaani. Kwa hiyo familia zote hizi zinazaliwa wapi? Kanaani, ambao ndio nchi ambayo aliyopewa nani? Ibrahim. Sasa baadaye wanakuja kutoka kwa ajili ya njaa, wanaenda wapi? Misri. Kule Misri wanakutana na hali ya amani, lakini baadaye wanakuja kukutana na nini? Na magumu. Wanakuja sasa kuteswa mateso makali, ambapo Mungu sasa akaja kuyaona yale mateso. Ndipo sasa tunajua historia ya Musa namna alivyozaliwa. Alizaliwa na Mwebrania, lakini kwa sababu mateso yalikuwa makali na kaonekana kwamba wana Israeli watoto wa kiume wauawe, kwa sababu inaonekana ni watu wenye nguvu sana. Kwa hiyo yule mama wa yule wa huyu nani Musa akamficha kwenye kasafina, akakulia kwenye nyumba ya nani? Ya Farao. Lakini alilelewa na mama yake pasipo kujua, alikuwa kama mjakazi. Maana yule mtoto wa Farao alipokuwa anamtafutia mwanamke gani wa kumnyonyeshea, ile mama akasema mimi hapa, kumbe ni mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anamnyonyesha alikuwa anamuelezea habari za Mungu wa Israeli kwamba wewe sio nini? Wewe sio Misri. Wewe ni Mwebrania. Kwa hiyo Musa akakua, lakini akijua yeye sio Misri. Na kawa anaona kweli anakaa nyumba ya mfalme, lakini anaona mateso ndugu zake wanayopata. Kwa akawa na uchungu na maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akauona moyo wa Musa kwamba ni moyo wenye ana wivu na kuona kwa nini Mungu anamtumia mtu ambaye anaona kuna mzigo ndani yake. Huwa Mungu anaona mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hivi hivi tu alimchagua hivi hivi. Ni kwa sababu aliona kuna kitu ndani yake, anakereketwa, anashindwa anzie wapi. Mungu akasema nitakupa cha kuanzia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mkono wa Musa Mungu akaokoa watu wake kwa mkono wenye nguvu sana. Na baada ya Musa pia akaokoa akatoka Misri. Wakaja wapi? Wakawa wanaelekea kwenda wapi? Wanarudi kwao. Wapi? Kanaani. Wanarudi kwao katika mji wao ambao Mungu alimpa Ibrahim. Kwa wakati wanaendelea, tunajua changamoto zilizotokea huko njiani. Mwisho wa siku Musa hakufanikiwa kufika wapi? Kanaani. Mungu anamwambia Musa, njoo wewe na Joshua. Nataka kusema nani jamani? Kwa Mungu akampa kazi nani? Joshua. Joshua akapokea kijiti kwa Musa. Musa akawa amekufa. Joshua akaendelea na safari, akafika na waliofika kule Kanaani. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Wana wa Yakobo waliotoka huku wakafika, wakaendelea sasa kwenye nchi yao sasa. Wamerudi kwao, wametoka wapi? Utumwani, wamerudi kwao. Wakaendelea na maisha sasa kule. Kwa hiyo tunaona taifa kipindi hicho likawa linaongozwa na waamuzi baada ya Joshua. Joshua alipokufa, baadaye Joshua alikufa. Joshua hakuandaa mtu wa kumwachia madaraka yale. Akaweka tu jiwe na hivi. Kwa Mungu akainua waamuzi. Ndio kipindi hicho akina Debora na wakati na wengine na wengine waamuzi walikuwepo. Lakini kipindi hicho kwa nchi ikawa inaongozwa na waamuzi. Na wakati huo alikuwepo Nabii Samuel. Nabii Samuel alikuwepo kipindi hicho. Ndipo wana wa Israeli wakaja kwa Samuel kumwambia na wao wanataka nani wapate mfalme kama mataifa mengine. Wakaambia nabii, na sisi sasa tunataka kupata mfalme. Lakini wakati huo hili taifa mfalme wao alikuwa ni Mungu. Baada ya kuwa Joshua kuacha mtu wa kushika, wakawepo waamuzi kama wazee walivyo wazee wa kanisa na kadhalika, wanaongoza hata kama mchungaji hayupo wanaongoza kanisa. Kwa Mungu ndiye alikuwa mfalme wao. Lakini wakasema, Bwana, na sisi tunataka mfalme. Jambo hili alikuwa zuri kwa nani? Kwa Samuel, hakulipenda. Lakini Mungu akamwambia Samuel, hawa kunikataa wewe, wamenikataa mimi. Waache wapate huyo mfalme kama wanavyotaka. Ndiposa tunaenda kuona kwamba anapatikana mfalme wa kwanza ambaye aliitwa nani? Sauli. Anapatikana mfalme wa kwanza, na huyu mfalme Sauli alitawala miaka 40. Lakini hakufanya yaliyo mazuri, tunajua historia yake. Na yeye alifanya vimbwanga vyake ambavyo hakumpendeza Mungu mpaka Mungu akamkataa. Alitawala miaka 40. Utawala wake ukaishia pale. Ndipo kabla alikuwa hajaondoka madarakani, Mungu akamtafuta Daudi, kijana mdogo na mzuri, laini kabisa, kijana wa Yesu. Mungu akampenda. Tunaona baada ya Sauli akaja Daudi. Na yeye Daudi alitawala miaka 40. Na tunaona Daudi alikuwa ni mfalme bora na aliyesifiwa sana, hata leo tunamsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwake. Lakini kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi milele, na yeye Daudi akafanyaje? Akafika uzeeni na yeye akafa. Kwa hiyo akawa ameshaandaliwa mfalme mwingine ambaye ni mtoto wa Daudi, ambaye aliitwa nani? Sulemani. Sulemani naye alitawala miaka 40 katika taifa la Israeli. Kwa hiyo Sulemani naye akawa ametawala, lakini tunaona na yeye njia zake mwanzoni alianza vizuri, baadaye akaja akavuruga vuruga kwenye ujana wake. Lakini Sulemani anakuja kutubu kule mwishoni. Ile ni toba ya Sulemani. Mbona wanaulizaga kwani Sulemani alitubu? Unajua toba unaiangalia alichokuwa anasema mwishoni. Hata ile Mhubiri 12 pale, ile ni toba ile. Huku kwingine sema huku kwenye ujana huku ndiye aliharibu. Alipofika uzeeni sasa amechoka. Anaambia jamani, mkumbukeni Mungu siku za ujana. Yaani duniani vyote ni ubatili. Ile kwa ni toba ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkumbuke Muumba wako kabla hazijaja siku. Yaani yeye ameshaziona sasa ndiye anahusia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na yeye Sulemani akatawala miaka 40 naye hakufanya mema mbele za Mungu, na yeye utawala wake ukapita. Na akashika na yeye mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa anaitwa Rehoboamu. Kuna tofauti ya Yeroboamu na Rehoboamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa anaitwa Rehoboamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Rehoboamu naye akashika, alikuwa bado na yeye ni kijana ambaye yeye baada ya kuwa ameshika madaraka, kwa sababu nchi ile ilikuwa inaongozwa na kushauriwa na wazee, kama ambavyo leo hii hata rais ana wazee wa kumshauri, hata mchungaji hapa ndio maana anachagua wazee wa kumshauri. Lakini yeye alikataa ushauri wa wazee, alikataa akasema, mimi nataka vijana maji ya moto wanishauri. We niambie, ndio unaongoza nchi afu unamwambia kijana wa miaka 17, 19 aje akushauri. Atakwambia sasa bwana, kama ni rais wa nchi atakwambia hebu tuandae tamasha, tuwe kila mwaka tunaweka tamasha la Sengeli hapa. Si kijana atakushauri vile. Sasa huyu Rehoboamu akakataa ushauri wa wazee, akataka ushauri wa vijana, akaanza kuwawekea makongo wazee, wakapata shida. Kwa ufalme wake ukaanza kuwa na mgogoro, ufalme wake ukaanza kupata shida. Mwisho wa siku yale makabila sasa 12 yakagawanyika kulingana na ufalme wake haukuwa sawa sawa. Makabila ya 12 wakiwa kule kule kwenye nchi yao Yerusalemu kule, wakafanya nini? Wakagawanyika. Walipogawanyika, ndiposa tunaona kwamba makabila mawili walipogawanyika, yale makabila 10, yani watoto 10 na wazaliwa wao na nini na nini, makabila 10 ya Israeli yakaelekea kaskazini ambako ni Samaria, na kule uliitwa ufalme wa Efraim mtoto wa Yusufu kwenye eneo lile. Na haya makabila mawili yakaelekea kusini ambako ni Yuda au Yerusalemu. Makabila mawili yakiwa ni Yuda na Benjamin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtafuta Daniel. Huyu mfalme wa kaskazini sasa. Huyu mfalme wa kaskazini huyu. Huyu alikoelekea makabila 10. Aliwaelekeza watu kuabudu miungu. Mungu akawatuma manabii kule kwao kwa kuwaonya kwamba watubu, na kama wasipotubu watachukuliwa mateka. Lakini walidharau. Walipodharau kule kaskazini kwenye makabila 10, walipodharau, ndipo mwaka wa 722 kabla ya Kristo walichukuliwa mateka kule Ashuru. Na wao wakatolewa sasa. Wakachukuliwa mateka na Waashuru. Wakaenda. Na huu upande sasa wa pili huku, upande huu sasa wa pili, yani Yuda, hao waliokuwa kusini hao. Japo wao walikuwepo wafalme waliokuwa wanamcha Mungu, akiwemo mfalme Yosia. Wao kidogo walikuwa na neema, mfalme wao alikuwa anamcha Mungu, mfalme Yosia. Wao kidogo, lakini wao pia walikuwa hawaeleweki. Na wao Mungu pia akawatumia manabii kuambia watubu, nao wasipotubu watachukuliwa mateka, watachukuliwa utumwani, watachukua utumwani. Lakini na wao walidharau. Ndipo sasa ulipotimia mwaka wa 605 Babeli ikaivamia Yuda. Baada ya kuwa hawakusikia, Nebukadneza akiwa anaongoza majeshi ya baba yake, wakati huo yeye hajawa mfalme bado. Baba yake Nebukadneza anaitwa Nabopolasa, akiwa yeye ndio mfalme, akaongoza majeshi ya baba yake, wakaenda kuvamia Yuda. Ndipo wakawachukua mateka. Waliingia na majeshi yao ya Babeli yakiongozwa na Nebukadneza, walivamia Yuda na kuwachukua mateka pamoja na vyombo vya Bwana katika hekalu la Sulemani. Ukisoma katika Wafalme wa Pili, andika Wafalme wa Pili sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, utaikuta hiyo habari. Kwa hiyo wakavamia, wakachukua, wakawachukua mateka, wakawavamia watu, wakawapiga, wengine wakauawa, wengine wakawabeba. Na Nebukadneza alikuwa anataka watu wenye Hekima, watu wenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichukua watu wenye hekima, watu wenye ufahamu, watu ambao mafundi, yani alikuwa anataka watu ambao walio bora kwa ajili ya kuboresha utawala wake wa Babeli. Aliwaacha wale watu dhaifu dhaifu, wanyonge wanyonge, ndio aliowaacha. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi hicho wafalme walipokuwa wakishinda, akija kupiga mahali akishinda, walikuwa wanachukua na vyombo vya hekalu kuonyesha kwamba wamemshinda Mungu wenu na ni kuonyesha dharau juu ya Mungu wao. Kwa hiyo walionyesha dharau juu ya Mungu wa Israeli. Maanake ni kama waje hapa wawapige wote, wachukue, wabebe na hivi vyote waviweke huko, waone kwamba wamemshinda Mungu wenu na wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alivyowapiga akachukua mpaka vyombo vya Bwana, sasa vitu vya hekaluni akabeba, akavipeleka kule wapi? Akavipeleka Babeli. Hivyo ndio ilivyokuja kumtesa yule nani? Belshaza, ambaye aliona mene mene tekeli na peresi. Maana alivichukua Nebukadneza ameviweka huko kwenye nini? Yeye akachukua akavinywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana.